Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama kawaida ni siku nyingine tena, kipindi ni Dada na Kitaa. Jina langu ni Elizabeth Joakim na siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Dada na Kitaa, kumbuka tuna vipengele vitatu ambapo kipengele cha kwanza ni matukio ya kitaa. Na siku ya leo kipindi cha Dada na Kitaa kwenye masuala ya matukio ya kitaa tumepiga story na makonda kwenye daladala tofauti. Huyu ni konda kutoka daladala ya mawasiliano Tumbagala. Yeye anajiita ni msanii. Hebu angalia vituko ambavyo alivifanya siku hii ya leo.
Naitwa Masudi Swalehe Mkulemba.
Masudi, wewe ni konda au ni dereva?
Mimi ni kondakta. Ewa, ukweli unanioji au? Alisikizi kwanza. Sauti yangu nasikika kwenye mic. Kwenye mic ni gani? Unatokea wapi? Goms au Masaki? We jina gani? Eti Mike. Mike kabila gani? Mbona una umbo zuri kama pembe tatu, umbo la sambusa? Dini yako dini gani? Mike mfupi kidogo, sio mrefu. Mike kila kona upo, kanisani upo, msikitini upo, kwenye miadhara Mike unapatikana, kwenye mikutano ya wabunge Mike pia upo. Kiherehere ipo siku atakukuta. Hata kwenye kazi zangu hizi, kwa mfano niko kwenye foleni, naweza nikavaa usika wa mlevi, naweza nikavaa usika anatembea kwa kutumia mikono.
Hujawahi kufanya
Nishakulaga 5,500 Ya magari ya watu binafsi.
ya mtu? Ulikuwa umekaa wapi?
Nilikuwa niko katika ruti ya Gongo la Mboto Mbagala Tazara hapa.
Ukajikalisha, ukajifanya kilema.
Waga nikajifanya kilema, nikaanza kuomba msaada.
Na ukapata 5,000.
Nikapata 5,500.
Haikuishia hapo basi, nikakutana na konda mwingine. Yeye vimbonga vyake aliniambia kwamba dada, mimi najuta. Yaani najuta kwamba ningemsikiliza mamangu nikiwa mdogo. Laiti ningemsikiliza mamangu nikiwa mdogo, ningesoma na leo hii nisingekuwa konda. Nimekutana na huyu konda anajuta. Msikilize jinsi anavyojuta na anatamani maisha yangerudi nyuma, asome na asiwe tena konda.
Changamoto ambazo tunazokutana nazo humu ndani. I say, yani mpaka wanasema da, ningejua bora hata ningejitahidi kwamba ningefika ile.
Ndio hiyo ambayo ungejua, ndio nataka ni kitu gani ambacho unajutia, yani kwamba ningefanya hiki nisingekuwa hapa leo.
Najutia kwa sababu nilishaambiwaga tangu niko nasoma bwana, jitahidi kusoma na nini, lakini kwamba sinajua nilikuwa mtoto michezo na nini hapa na pale. Hatima yake nikaona hawa kama wananizingua tu bwana. Wao mbona hawakusoma? Kama walisoma mbona wameishia hapa mpaka hivi sasa hawaeleweki? Lakini leo hii na mwenyewe najionea. Ndio maana hata mama yangu aliniambia kuwa uyaone.
Kwa hiyo unayaona.
Nayaona kweli.
Kazi ya service road ni nini? Chukua abiria kwanza.
Kila Road Station Posta Feri joka tondoke. Kila Road Station Posta Feri Kivukoni. Ngoja apande. Kila Road Station Posta Feri Kivukoni. Angalia mbele.
Kwa hiyo ndio umeyaona sasa magorofa, sio?
Ase, soma gorofa bali da nikasheshe.
Vitu vingi.
Vitu vingi.
Mambo.
Yaani sasa hivi ndio maana namsisitizia hata mwanangu, yani namwambia kabisa mwanangu, hata mimi nilikuwa kama wewe. Na nileta ubishi, mwisho wake nimeyaona. Na wewe kama hujanisikiliza utakuja kuyaona. Kwa kuwa ni mtoto wa kiume kama mimi, wala mimi sipigi kelele sana kwa sababu na mimi nishaambiwa, wewe ni mwanaume. Basi haina kelele. Kwa ukishaambiwa zingatia, kama hutaki basi utakuja kuyaona mwenyewe. Na kweli dada yangu nayaona.
Tukiachana na makonda hao basi wa kiume, nipata fursa ya kukutana na konda wa kike. Wengi wenu hamjui kama kuna makonda wa kike. Hebu muangalie huyu konda wa kike kitu ambacho alizungumzia. Hii ni nzuri.
Hata nitamaliza mambo yangu.
Unamaliza, wewe maliza.
Aha, bwana mimi kinachotukwaza walimu. Walimu wanapanda kama wote, gari moja walimu 10. Sisi tukifika kule bosi hatuelewi hata kidogo. Bosi akifika kule anataka hela yake kamili. Kwa hiyo walimu.
Baada ya matukio ya kitaa, nadhani umefurahia na umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Basi swali letu la msingi, swali letu la siku hii ya leo, nini kazi halisi ya Service Road?
Haya ndo majibu.
Kazi ya service road bwana ni kwa ajili ya matumizi. Kwa mfano kama barabara imetokea dharura, gari zimeharibika, zimefunga njia, inatakiwa itumike kama hivyo. Kama kuna gari haribika, gari zinapita safi, ni kwa ajili ya watu wanaoenda kwa miguu, wanaoendesha baisikeli, wanaotumia mikokoteni, ndo kazi yake hiyo.
Kwa hiyo daladala hauruhusiwi kuchepuka kwenda kupita service road.
Kama kuna tatizo barabarani huruhusiwi kutumia hiyo.
Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Habari yangu nzuri. Naitwa Eliza kutoka Mwananchi. Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Mohamed. Service road.
Yes.
Nadhani unauliza zebra.
No, gari service road zile za barabara za pembeni zile.
Zile reserve.
Eh?
Reserve.
Kazi yake ni nini?
Ni reserve ya barabara.
Reserve ya barabara. Ukiwa na maana gani?
Yaani ni barabara kubwa ikiwa na matatizo, service road inasaidia.
Kwa kuwa kuna foleni barabarani, mnaruhusiwa kupita.
Haturuhusiwi kupita.
Kazi ya service road ni nini?
Kazi ya service road ni njia mbadala yani. Yaani badala barabara kubwa kuna service road badala.
Njia mbadala. Lakini tumeona kuna foleni mtaani, barabarani. Kwa hiyo kukuwa kuna foleni unaweza ukachepuka
Kukiwa na foleni kubwa anaweza kuchepuka, anategemea.
na usikamatwe kisheria.
Kisheria anatakiwa ukamatwe kwa sababu anataka tuende moja kwa moja, anataka tusichepuke, lakini sasa foleni inakuwa kero sasa.
Umesema ni njia mbadala.
Njia mbadala sawa, lakini sasa foleni inakuwa kero, foleni kubwa sana.
Sasa kama service road ni dharura, ina maana kama huku barabara kubwa kuna dharura imetokea, labda kuna ajali au kuna gari imezuia isipite, ndio tunaweza kutumia service road.
Baada ya kupata majibu kutoka kwa madereva hao, basi huyu hapa ni Kamanda Swai, naye ana majibu halisi sasa ya kazi ya service road.
Kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 50 limeweka uwiano wa matumizi ya njia kwamba wenye vyombo vya moto kwa maana ya magari, tela na pikipiki zote, pikipiki za miguu miwili almaarufu bodaboda na pikipiki za miguu mitatu bajaji, wao ni lazima wawe kwenye mserereko mzima wa matumizi ya njia. Kwa hiyo unapochepuka na kupita kwenye njia ndogo kwa ajili ya kuwahi au kuyapita magari mengine, endapo utakutana na wasimamizi wa sheria, maana yake ni kwamba wewe umekiuka ule utaratibu. Lakini kama matumizi yako ni kuchepuka na kuingia kwenye ofisi au kwenye gala na kadhalika na kadhalika, hatuwezi kuchukulia hatua. Lakini wale wanakwepa msongamano wa magari barabarani wakaamua kutumia service road kwa kuwahi, ni ukiukaji wa sheria, taratibu na kanuni. Maana yake hao kuna faini ya papo kwa papo kwa maana ya notification ambayo ni Tanzania shilingi 30,000 au mbadala wake mahakamani kumaandalia chaji ambayo kule mahakamani hakimu ana wigo mpana kulingana na sheria na taratibu, na inawezekana kwamba huyo mtu ni mzoefu wa mara kwa mara wa makosa kama hayo. Kwa hiyo faini ya mahakamani kuanzia Tanzania shilingi 50,000 na zisizozidi shilingi 300,000 za Kitanzania au jela miaka 2 mpaka miaka 3.
Wahenga wanasema uhondo wa ngoma uingie ucheze. Basi sikuishia hapo, mimi nikapata fursa bwana ya kwenda katika stendi ya mawasiliano kushangaa huku na huku, nikaona gari bana, si ikabidi nikwe. Hapa tuko kwenye daladala inayotoka mawasiliano Tumbagala. Ungana nami sasa tuone safari itakavyokuwa. Ni mawasiliano Tumbagala. Mbona unaondoka bila wateja?
Yani hapo mbele kwa mbele, sasa tunaita mbele kwa mbele, mbele kwa abiria wapo. Na wake tusipoteze muda, kwa inabidi tufanye hivyo ili tuende na muda.
Nimeona pale mmepanga foleni kwamba yani ni mmoja akitoka mmoja ndo anakuja mwingine hivyo au?
Ndo taratibu za pale zilivyo. Na maana ukikaa pale foleni pale utakiwa kupakia abiria yoyote mpaka zamu yako ifike upakie. Uwezi, unatakiwa ndo uondoke, abiria ukatafute mbele.
Kwa hiyo kuondoka unaruhusiwa.
Kuondoka unaruhusiwa.
Mwanangu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mwidini Bakari Mlaponi.
Dereva kutoka ruti wapi tu wapi?
Mbagala Mawasiliano.
Sasa mimi nataka uniambie changamoto ambazo unakutana nazo mikiki mikiki kwenye gari yako.
Yaani changamoto ni nyingi dada yangu. Kwa sababu nikwambia changamoto ni nyingi, unakuta hawa abiria zetu tunawabeba kwa sababu ndio hawa hawa siku zote na ndio hawa kila siku tunawabeba.
Lakini abiria zetu uvumilivu na sisi unakuta ni mdogo sana. Kwanza kututhamini kama si binadamu kama wao wanashindwa, kwa sababu changamoto zilizokuwepo sasa hivi, kwa sababu kutokana na hali yenyewe ya kazi ngumu, kweli kuna muda tunafanya makosa. Nakuta abiria unamshusha labda Riverside, umepakia mpaka Riverside pale, utakuta ndani una abiria watatu, unawaomba vizuri na wanakubali. Unaweza mmoja tu akakugomea, bwana kupeni nauli yenu, na mwingine mpaka unajitolea unamkodishia mpaka pikipiki, mradi kuokoa muda na kuangalia kazi mnakuwa vipi, kwa sababu mnakuwa mmeongozana gari tano. Sasa kwa hili vile ufanye vile, ni heri upinduke kweli, hapo tunakuwa tunafanya makosa, lakini kuangalia na kazi yenyewe na changamoto inabidi ufanye hivyo. Sasa ukifanya hivyo unakuta abiria anakuja anakushtaki huku ni mawasiliano, baba muda mwingine ukija huku unakamatwa.
Bana, hapa tuko Matumbi na tumekutana na foleni. Lengo ni moja tu, kufika Mbagala.
Foleni mimi naizungumzia da, kwa sababu inatuumiza upande mwingine, kwa sababu unaweza kukuta hapa tu unaweza ukachukua hata nusu saa, yani mpaka ufike Buguruni, hata lisali moja inafika. Kwa upande wetu inatuumiza, kwa sababu unakuta muda mwingi unatumia hapa, na ukisema uvunje sheria ndo kama hivyo. Sasa hivi hamna masuala, si utaonga. Sasa hivi bwana unapelekwa moja kwa moja lock up jela.
Safari bado inaendelea. Sasa naona tunafika maeneo ya Tazara, daraja la Mfugale. Foleni bado ipo, japo sio sana, kidogo kidogo tu. Kwa hiyo sisi ni mdogo mdogo mpaka Mbagala. Safari ni moja tu, lengo ni kufika Mbagala, na hapa tupo maeneo ya Uhasibu, na kama unavyoona barabara hiyo hapo ni makutano ya barabara ya Kilwa Roa, barabara ya Kilwa pamoja na Mandela. Tukiachana na maisha ya nani sasa, tuanze na maisha yako kabisa. Wewe kuamka unaamka saa ngapi na kurudi nyumbani unarudi saa ngapi?
Yaani mimi kuamka masimamo saa 10. Saa 10 nishafika kwenye gari, na inatokea siku nyingine hata nyumbani mtu unaweza usirudi. Umeona, kutokana na taratibu na kila kampuni na taratibu zake, na kutokana na kazi yenyewe. Sababu kama sisi unakuta mpaka natoka ofisini kupeleka hesabu, nishakamilisha siku kujaza mafuta, narudi tena kupaki gari Mbagala. Na natoka tena Ubungo naenda kumaliza taratibu hizo za hesabu na nini, narudi tena kupaki gari Mbagala, na siwezi nikaja hivi hivi. Itanibidi napakia Buguruni pale fungu usiku mpaka nikifika huku saa 7. Na maana saa 7 ukifika tena pale uanza kupiga hesabu na makondakta, hela iliyokuwepo, kila mtu tena hapo achukue chake, uangalie ustaarabu. Sasa unakuta mpaka saa 8 na kutia pale. Sasa saa 8 na kutokana na sisi watu wa daladala, unapolala bwana nisikufiche, huwa mtu unachoka. Saa nyingine inatokea hata nyumbani mtu urudi.
Una familia?
Mimi na familia
Sasa inavyotokea haurudi, wanakuelewa?
ndo hivyo inatokea kwa sababu ndio ishakuwa kazi yangu na ndio ishakuwa maisha yangu, inabidi aelewe. Umeona, unapanda naelewa, kuna upande elewi, ndio hivyo.
Labda upeleke kwenye kina Sadio Mane. Wapi pale? Unaitwa hiyo? Hasa mchezo si uwanja Madrid. Uwanja wa Liverpool unaitwa Wembley sio. Wembley wapi? Kwa mwili uwanja wa Liverpool unaitwaje? Imarati hivyo hivyo.
Ni masaa mawili tumetumia safari kutoka Mawasiliano mpaka hapa tupofika ni Mbagala. Kama ulivyomsikia dereva amesema kukiwa na foleni anaweza katumia hadi masaa 5 safari ya Mbagala, lakini kukiwa hamna foleni anaweza katumia lisali moja tu kufika Mbagala. Kipindi ni Dada na Kitaa, kipindi kinachokuelimisha, kukujuza na kukufurahisha mambo yanayoendelea katika kitaa. Leo tulikuwa tukipiga story mbili tatu na dereva pamoja na makonda kutoka Mawasiliano hadi Mbagala, na hapa tupo katika kitaa cha Mbagala. Hali kama unavyoiona ni ya mvua, unyevunyevu, lakini pembeni pia kuna vyakula, kuna chipsi, kuna ndizi, alikadhalika vitu kibao kibao vinavyoendelea katika kitaa hiki cha Mbagala. Usikae mbali ya chaneli yako ili uweze kujua mambo kemkem yanayoendelea katika chaneli ya MCL Digital. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi ni Elizabeth Joakim.
Subscribe MCL Digital.